Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe amemwagiza mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege nchini TAA kuhakikisha anaimarisha utendaji kazi katika viwanja vyote vya ndege nchini ifikapo Januari mwakani ili kuondokana na malalamiko ya watumiaji wa viwanja hivyo wakiwemo abiria wa ndege. Agizo hilo la Waziri Kamwelwe linatokana na ziara yake ya kukagua shughuli ya viwanja vya ndege vya Songwe mkoani Mbeya na Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, huku akibaini kasoro nyingi za utendaji miongoni mwa wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikilalamikiwa na watumiaji wa viwanja hivyo. Mkurugenzi mkuu wa TAA akimwahidi waziri kuondoa dosari zilizopo katika muda aliyompa.
ATCL, lakini pia na kwenye management ya viwanja, wananchi wanalalamika huduma sio nzuri. Sasa wakilalamika huduma sio nzuri, sisi tuna wajibu kwa kujilinda. Wewe ni mfanyabiashara, mteja lazima umbembeleze. Sasa hivi atakaye mwananchi akilalamika, atakayejibu vibaya huyo ni naye namuondoa. Mimi nimetumiwa mameseji mengi sana kuhusu hapo, na wanawasema vibaya kwamba hamwezi. Sasa leo nilikupa na zaidi ya wiki mbili, tumezunguka na wewe mwenyewe umeona. Nikamwambia wewe isogelee hiyo unit, hebu uweka mkono hivi uone kama kuna baridi. Unakuta hakuna. Ni feni ndio inayozunguka, lakini AC ilishakufa. Sasa nimeagiza, jamani, badilisheni zile, zitoweni, nunueni mpya.
Ni Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Awali akiwa mkoani Mbeya, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe alikiri kutoridhishwa na utendaji kazi wa baadhi ya watumishi wa shirika la ndege la Tanzania ATCL, hali inayosababisha baadhi ya huduma zao kukosolewa na wateja. Ametoa kauli hiyo alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe na kukagua njia ya kurukia ndege ambayo amesema imejengwa chini ya kiwango. Amesema hatasita kuchukua hatua kwa wafanyakazi wazembe wa ATCL wanaofanya kazi kwa mazoea kuwahudumia abiria.
Na mimi nitaanza kuchukua hatua mmoja baada ya mwingine. Uzembe siutaki. Juzi juzi nilikuwa natoka Mwanza, nimefika Dar es Salaam, tumetua. Tunapita kwenye lonji kule, tunakuta geti limefungwa. Tumekaa dakika 20 wanang'ang'ana kufungua mlango. Kwa hiyo hayo wanayoyasema abiria wetu, wanayoyasema wateja wetu kwenye ATCL, na mimi nakubali kama waziri kwamba ni kweli. Tukosoweni na tutachukua hatua. Na ambaye hatapenda kuchukua hatua, basi huyo mimi sitakuwa naye.